Tunajiunga na shekhe letu Shekhe Lutfi atupe mawili matatu insha Allah. Shika bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru alhamdulillah mwanzo kwa kuungana mahali kama hapa. Mwenyezi Mungu anatupa fursa ya kuja kuonana vipenzi Waislamu na siku kama hii ya leo. Alhamdulillah. Mungu atupe mapenzi inshallah, si leo tu na siku zote inshallah.
Abedi.
Jambo kama hili la kutuweka pamoja ni jambo moja zuri sana, na kila mwaka tutatakana tuwe tufanye hivi, ama kila baada ya miezi tuwe tufanya hivi inshallah.
Endelea, endelea.
Iwe ni uzuri wetu sisi na watoto, maana hata hivi tutawapa malezi mazuri, tutawapa upendo, watajua nini heshima, watajua namna kukaa na wazee. Mimi naomba mwenye kwa arrange mambo kama haya asiache, na Mungu atamfungulia inshallah, awe ana uwezo zaidi ya huu inshallah. Na AQ na hii jitihada ya AQ, Mwenyezi Mungu ataweka mwangaza kwao inshallah, si haya anayoyafanya na mengineyo inshallah. Mwenyezi Mungu atawajalia kila la khair inshallah, nawatakia kila la khair inshallah na mchana mwema. Shukrani habibi.
Sasa tunakwenda kwa mwanafunzi mkubwa ambaye amefaulu akapewa shahada na shekhe letu Lutfi ambao ni shekhe
Shemegi yangu ni kipenzi, zungumza kama shemegi yangu kipenzi huyu.
na ni shemeji yako kabisa. Utatuambia nini kuhusu suala zima hili la kujumuika pamoja vijana, wazee, marafiki, tukaweza kujumuika pamoja kuweza kupeana maneno mazuri, maneno ya kujenga undugu? Sijui utatuambia nini kuhusu jambo hili.
Naam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi kwa maoni yangu wallahi nimefurahi sana na mambo kama haya yawe yatafanywa mara nyingi sana, na kuna umuhimu sana kuweka gap ama kutoweka gap baina ya vijana na watu wazima na wazee. Vijana wetu lazima tuwe nao karibu ili tujue namna gani tutaweza kuwaongoza watoto katika dunia yao na akhira yao. Na tukitarajia inshallah masiku machache yamebakia, tutaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah. Allah tufikishe kwa salama. Inshallah vijana wetu pia kama hawa tutakuwa tuko nao inshallah katika mwezi kama huu kuweza kuwalingania na kuongozana katika mambo kama haya. Mimi binafsi nakumbuka nikiwa mdogo nikija katika mambo kama haya, na alhamdulillah mpaka leo tunaweza kuja sisi na watoto wangu pia wako hapa. Alhamdulillah tuna ndugu zetu kina Lutfi wako hapa mashallah. Tukija nao sisi tupokuwa wadogo, leo alhamdulillah sisi tuna watoto. Ni kitu nimefurahi sana wallahi. Shukran, alhamdulillah.
Jazakallah khair. Jazakallah khair. Abedi. Nani? Nani, ngoja. Ngoje. Hizi. Sasa hii nini? Ni nini? Ni boxing ama ni nini?
Huu sasa ana yake na
Yaani mwapigana ni so?
Kuna zile ya chini pia.
Sasa basi angalia tujaribu na wewe, lakini huku usije usome kidonda hiki.
Sasa slowly slowly.
Tujaribu mkono. Si ni kupigana tu?
Roman an opportunity. Oh, no. Oh my God. And now Brock Lesnar taking advantage. He's assaulting Reigns. He's assaulting a blinded Reigns. Oh, Lesnar's not done.
Oh my God.
Oh, on.
Come
And now Brock Lesnar.
Brock's gonna put.
And now Brock Lesnar with the exclamation point. The F5 to Roman Reigns.
Vipi hali?
Kutambua kamwe. Mashallah.
Vipi hali?
Alhamdulillah,
Tupe mawili matatu basi. Vipi kuhusu
raha tu?
Wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara. Wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea. Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea. Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Tayari?